Hali ya uchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa Spika, taarifa ya Shirika la Fedha Kimataifa linaonyesha kwamba uchumi wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ulikadiriwa kushuka kwa asilimia 2.6 mwaka 2020 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.2 mwaka 2019. Sababu za kudorora kwa hali hiyo ya uchumi ni kama nilizobainisha awali kwenye uchumi wa hali ya dunia. Hali ya uchumi nchini kwetu. Mheshimiwa Spika, bila ya changamoto ambazo baadhi nimezieleza hapo juu, uchumi wa Tanzania umeendelea kufanya vizuri katika kipindi hicho. Katika mwaka 2020, Benki ya Dunia ilikadiria uchumi wa Tanzania kukua kwa asilimia 2.5 kutokana na athari za janga la COVID-19 lililokumba dunia nzima. Hata hivyo, katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2020, pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 4.7. Kasi hiyo ilitokana na uamuzi wa serikali wa kutofunga shughuli za kiuchumi kwa maana lockdown kufuatia mlipuko wa COVID-19. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei umeendelea kuwa tulivu katika kiwango cha chini ambapo ulifikia wastani wa asilimia 3.5 Januari 2021 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 katika kipindi ambacho kama hicho wa mwaka 2020. Katika kipindi chote cha mwaka 2020, mfumuko wa bei ulikuwa ndani ya lengo la muda wa kati la asilimia 5.0 na ndani ya wigo uliowekwa kwa mujibu wa vigezo vya mtangamano wa kiuchumi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kiwango ambacho hakizidi asilimia 8. Mheshimiwa Spika, kiwango hicho cha mfumuko wa bei pia kilibaki ndani ya wigo uliowekwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wa kati ya asilimia 3 mpaka asilimia 7. Kushuka kwa mfumuko wa bei kulitokana na upatikanaji wa chakula cha kutosha, bei ndogo ya mafuta kwenye soko la dunia, utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola za Marekani na sarafu nyingine duniani na sera madhubuti za fedha na bajeti. Serikali itaendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuwa na mwenendo tulivu wa uchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kielelezo inayotarajiwa kuleta matokeo makubwa na ya haraka katika uchumi. Msukumo mkubwa utawekwa katika maeneo ambayo yanachochea mageuzi ya viwanda, ukuaji wa ajira, maendeleo ya kiuchumi na kijamii ili kuhakikisha uchumi unaendelea kuwa imara, tulivu na shindani.